Ehe. Hapa tumepatana vile tu nilisema ni watoto wangapi?
Sema ni watoto 17 wenye wamekomaa, wenye wanafaa watolewe sasa.
Aha. Ah, very good, very good. Sasa uliwezeshwa na mwenzako kujua vile kuangalia watoto vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo okay. Sawa. Sasa hapa ninatakiwa tungojee mwenzetu anakuja.
Mhm.
Anakuja. Usiwe na wasiwasi, mimi ndio naitwa boss. Unajua vizuri sana.
Mhm.
Hmm?
Mhm.
Mhm. Kuna siasa ndogo hapa na pale, lakini usijali, naangalia hayo maneno. Sasa
Na
hao wengine wako wale 17, sijaelewa vizuri.
bosi,
17 wako tayari
hao wamekomaa, wako tayari for sacrifice.
na umesema 15 wako karibu,
Wenye nafaa waingie.
wamebakisha kama muda inakaa namna hiyo.
Wako tayari, inafaa waingie manake, lakini shida ni kwamba space ni kidogo, ndo manake ilifaa tutoe hawa 17 ndio hawa 15 waingie.
Alafu hao 15 kati ya vile tumetoa hawa 15 watakuwa tayari kwa muda inakaa namna gani?
Si muda mrefu manake kazi nafanya ni nzuri.
Miezi 2, miezi 6, nini?
Miezi hapana, miezi miwili mitatu hivyo watakuwa wako tayari.
Chakula, kuwalisha, kila kitu. Mimi unajua sijaona, nimekaa sana.
Kila kitu iko sawa. Niamini bosi, niamini, mimi ndio yule msee.
Wewe ni yule mzee.
Mimi ndio yule msee, lakini bosi ulikuwa umesema utaniongeza mshahara kidogo na sijaona.
Mshahara, usijali mambo ya mshahara, utapata tu.
Ah.
Bora ufanye kazi mzuri.
Kazi nafanya.
Bora ufanye kazi mzuri.
Kuja kuja tu uone venye mambo yako.
Bora ufanye kazi mzuri. Usijali mambo ya mshahara. Lakini mdomo ni nga. Hiyo inaweza fanya tukakosana. Inafanya tukakosana.
Nilisikia iko hivi.
Uliambiwa vizuri? Mimi nataka tungojee huyo mama. Tumngojee. Mambo nyingi sana inaendelea ile hainifurahishi. Lakini tumngojee. Tumngojee. Tumngojee.
Lakini sio upande wangu, si ndio? Sio upande wa kazi yangu, maanake kazi yangu iko sawa.
Ah, usijali wewe, hata wewe ni mgeni. Sasa ni nini inaweza kuwa umenipa? Hakuna kitu.
Ah.
Hapana, upande yako. Wewe usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Lakini hapa. Haya.
Boss,
Mama Shifuna.
hii ni business gani?
Huyu ni mwenze, anaangalia watoto. Ni recruitee, nilisikia kitu.
Okay. Mama, uliandikwa na nani?
Yes.
Na uliletwa na nani? Na umeambiwa ni watoto wenye unalinda ni wakasi gani?
Nililetwa na bosi. Bosi ndiye alinileta kwa kazi na watoto waliletwa, niliambiwa niwangoje, niwatunze, wakuwe tayari.
Okay, boss. Huyu ni yule mama ulikuwa umeniambia umemwacha anaangalia watoto. Na ulimueleza maelezo ya hapa, kwa maana hapa si mahali pazuri na huku hatukuli chakula ya binadamu. So swali yangu moja ni hii, utakunywa damu ya nyoka? Juu umenifika sasa, mimi mwenyewe ndio boss na mimi ndio mwenye mpangilio. So wacha kuniinamia juu hujapita kwa vitu zenye nafaa nikufanyie. Huyu ukiona amefika hapa mahali amefika, kuna zile vitu alikula. So kitu ya kwanza wewe ni swali yangu, utaweza kukunywa damu ya nyoka?
Damu ya nyoka
Sikia, sitaki maswali mingi, nataka yes or not.
Yes.
Hiyo ni sawa. Na nikikwambia uchukue chura ukule ikiwa mbichi, you will make it.
Unamaanisha chura chura?
Chura ile ya kawaida. Kwa maana hapa tuko kwa mizimu, kama hajakuelezea yeye anafanyia mizimu. Yaani tunafanyia wachawi. Na mimi ndio komanda wao.
Unamaanisha nikule chura akiwa hai?
Yeah, yes, haipigwi. Ndio sasa nione uko qualify ya kukula hizo vitu za mizimu inatumia.
Naweza jaribu.
Hapa we boss.
Nitakunywa.
Boss, niangalie, acha kusunguka.
Atakula.
Nitakula.
Atakula.
Nitakula.
Uko sure?
Mm.
Kwa hivyo nikileta damu kwanza, nitachulia kwa damu kama utakunywa. Si leo. Hiyo damu kuna madawa zinaenda kuwekwa ndani ndio ili ukuwe strong. Hata ukikaa kwa ile mlango ukingoja watoto, mtu asiingie kuwachukua. Yaani ni kutibiwa. Asini ni kutibi? Tumeelewana?
Sawa bosi.
Are we together?
We are together boss.
Sawa.
Yes boss.
So mimi nilikuwa pilika pilika zangu kwenye tulikuwa tumeachana na boss. Okay, alikuwa amenielezea nikamwambia nataka kuona huyo mtu, nataka kuona huyo mama na usikuwe muoga. Sawa?
Sawa boss.
Usikuwe muoga. I think amekwambia kila kitu na tunahitaji watu wa kazi. Kwa maana mambo imechemuka huko si kuzuri. Na lazima sisi nayo pia tuonyeshane tunatumikia mizi. Tuko sawa?
Tuko sawa kabisa bosi.
So umekubali mzee wa mababu akikuja na damu hiyo siku nitakwambia utaikunywa.
Sawa bosi, nimekubali.
Juu mzee wa mababu sasa ndio mwisho. Huyo ni mzee wa Matulenga.
Matulenga.
Utawaona. Si umeona boss? Umeniona. Na kuna wafanyakazi wengine watakuja. Sasa ile kitu nataka tufanye na wewe, nataka tufanye kazi. Hata kama unangoja wale watoto, bado ninahitaji watoto. Sisi haja yetu ni watoto. Boss ulimwambia haja yetu ni nini?
Ako na watoto tayari.
Na tunataka wengi kwa si mwili si wewe unaendanga nayo, si unajua?
Hata ni rahisi sana kwa sababu sasa tunajua mahali shida imekuwa ikitokea kwa sababu ya huyu mtu anaitwa Nunduman. Nilikuwa nimemwamini sana sasa. Uliona vile alinifanya?
Niliona. Na chuma chake kiko motoni. Nundumani asikusumbue. Unaona hiyo anakuanga ni kama nyani. Anaruka huku, anaruka huku, anaruka huku. Yeye kazi yake ni kuruka ru. Ataruka apata ameingia kwa shimo. Na ile shimo ataingia tutafunikia.
Hata ni mzuri hatukuwa tukikimbiza maneno kwa sababu hii shida nilikuwa nikishindwa inatoka wapi.
Na si wewe ndio ulikuwa umeandika yeye first.
Mambo yendi vizuri. Aliletwa na mrefu. Pumpafu.
Sasa unaona shida yenu.
Pumpafu kabisa.
Hata huyu mama mchunguze sana.
Nenda kiweka mimba kila mahali anapenda ku Asia.
Bosi, mimi niko sawa. Haina haja kuchunguzwa hata niko sawa hata mwenyewe anajua niko sawa.
Uko umejiamini.
Najiamini.
Na wacha nikwambie kitu moja. Umesema uko sawa. Baada ya kukunywa damu, my friend, nataka mtoto wako wa kwanza ndio tufanyie sacrifice, nikubali unafanya kazi.
Wacha wasiwasi, wacha wasiwasi, wacha wasiwasi.
Wacha kurudi nyuma, si umerudi kwa mizimu.
Wewe bado msichana.
Hata ufanye nini tayari mtoto wako utamleta juu utakataa na utamleta mwenyewe.
Bado. Mayai ni mingi, usijali. Mayai ni mingi.
Hiyo ndio ishara ya hapa.
Hiyo ni moja tu. Nini?
Mi mwenyewe mi ni tasa, by the way. I am a tasa. Mi sisaangi. Hebu simama, hona. Hebu ongea na mtu wako.
Kuja hapa.
Hey, hey. Boss. Msongeshe hapo.
Kuja.
Bring it here.
Kuja.
Kuja usimame hapa.
Sasa kuja. Okay. Kuja.
Mama Shifuna,
Na Malikia.
Kuja.
naona umeongeza mfanyikazi mwingine.
Kuja.
Ndio Malikia.
Tulia.
Basi mwambie asiniogope.
Tulia. Tulia. Tulia.
Sawa boss.
Tulia.
Boss,
Sawa boss.
kwa nini hukumuelezea kazi yote?
Malkia, kuna kitu sijamueleza Malkia. Hakuna kitu, lakini utamsamehe.
Basi sijakuja hapa kwa hilo.
Yeye bado ni mgeni.
Mama Shifuna, kuna hatari mahali hapa.
Na Malikia.
Naam, kuna hatari. Dada yako ameanza kutufuata.
What?
Tulia, tulia, tulia.
Ndiyo.
Amefika mpaka mahali hapa.
Naam. Dada yako ameanza kufuata biashara zetu. Amekuwa kwenye msitu huu.
Malikia,
Naam.
amewezaje kufika mahali hapa?
Kuna mtu na ambaye anamsaidia.
Mtu ambaye anamsaidia
Ndiyo Mama Shifuna.
mmoja wetu ama ni mtu kutoka nje?
Mmoja wetu, mfanyikazi wako ndiye na ambaye anasaidia dadako.
What? Mfanyakazi wangu
Ndiyo, dada Sara anajua kila kitu na ambacho mnakipanga. Anajua kila kitu na ambacho mnafanya. Na ni mfanyikazi wako ndiye na ambaye anamfahamisha.
Malkia,
Naam.
kutoka wa zamani tumekuwa na wewe.
Naam.
Mimi niko na shida mingi sana. Unajua, unaona
Ndiyo naona boss.
mambo imeanza kuwa mbaya kabisa, na sitasema kutoka lini.
Ni kwa sababu kuna msaliti.
Sasa
Kuna msaliti katikati yetu Mama Shifuna.
huyo msaliti anaweza kuwa nani?
Ule kijana wa udaku.
Nunduma,
Naam. Huyo ndiye na ambaye anapelekea Mama Shifuna udaku.
Kwisha sisi.
Malkia, unataka nifanyaje?
Mama Shifuna, mnapaswa mnapozungumza na mnapopanga mambo yenu, mnastahili kujua ya kwamba Nunduman anatoa maneno huku akipeleka kule. Ila yeye ni mwaminifu sana kwake dada Sara.
Malikia, kuna uwezekano huyu Nunduman ni mmoja wa dada Sara kwa kanisa ile dada Sara anaomba.
Naam. Ndiyo Mama Shifuna. Hiyo sura na ambaye anawaonyesha sio yeye.
Malikia,
Naam.
nina mpango, kwa maana hatutashinda tukifanya kazi zetu zina faili.
Naam. Naam.
Venye dada Sara ashaanza kutuandama na huku, kwa maana yeye ndiye alianza kuomba ili watoto wasimame wasiweze kufanyiwa sacrifice. Unaweza kunikubalia nipange wafanyakazi wangu nikiwa na boss. Atafute Nunduman na atafute dada Sara tuwamalize.
Ndiyo Mama Shifuna. Tunastahili tuangamize haraka iwezekanavyo. Na kwanza unastahili uanze na huyo kijana wa udaku.
Malkia, kwa nini? Kwa nini hauwezi kuja ukatusaidia? Mahali ulikuwa karibu na mimi, hakuna kitu mbaya nifanye aje?
Nisikize na unisikize vizuri boss.
Ndio Malkia,
Huyu mwanamke anajua kuna watoto na ambaye anataka watolewe kafara.
wako tayari.
Ila wawezi wakatolewa kafara sasa hivi.
Mbona tena?
Tunaongoja full moon. Kafara ili iende vizuri.
Oh.
Mama Shifuna anafahamu vizuri sana. Lazima full moon itokee ili kafara iende vizuri. Kwa hiyo mwanamke, nisikize na unisikize vizuri. Mtangoja hadi ile siku na ambayo full moon itatokea. Basi utaleta watoto wote na tutaifanya kafara. Umenipata?
Sawa Malkia.
Mama Shifuna, itabidi tumwangamize huyo kijana.
Na Malikia.
Hata sasa hivi najua ya kwamba alikuwepo hapa. Udaku yake anakuanga kila mahali. Amesikiza kila kitu na ambacho tumekizungumza. Na atampelekea dada Sara.
Tayari?
Naifahamu hiyo. Ila Mama Shifuna, nakupa kazi ya kuangamiza.
Ndio Malikia.
Mkamate dada Sara na umpe kifo cha uchungu sana.
Ndio Malikia.
Bwana boss, endelea na kazi yako ya watoto.
Ndio Malkia, kabisa Malkia, kabisa.
Mimi naondoka. Nimekuonya Mama Shifuna.
Ndio Malikia. Ukia
Hakuenda na hakukunywa. Mama Shifuna ako hapa bado. Hii ni kitu kigeni kwake.
boss, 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 boss. Sahii sasa hapa hakuna maneno ya story. Wewe umesikiliza Malikia amesema vizuri, kuna danger mahali hapa. Na huyo dada Sara afai kujua mambo zetu kabisa, kwa maana huyo mwanamke anaomba.
Namwamini huyu.
Wachana na kuamini huyu. Wewe ndio bosi hapa na wewe ndio muuaji.
Ndio,
Mali imefika sasa ni kucheza kama wewe.
unajua vile mimi hufanya.
Pole boss.
Nunduman lazima tumtafute. Na tukipata Nunduman tutapata dada Sara. Nunduman ndiye anafaa kuwa mtu wa kwanza kushika kwa mikono zetu.
Na tusimmalize saa hiyo, atupeleke hadi mahali dada Sara yuko. Ndio maana tunapanga kazi. Nikipanga kazi, wafanyakazi wangu wanasambaratika, wafanyakazi wangu wanafanya kila kitu. Kuna uwepo yani shit.
Nunduman kama alikuwa karibu vile Malkia amesema, ameona huyu, hakuwa akimjua huyu, na amejua yeye sasa ndio nani. Itabidi kwanza nifanye mipango miwili mitatu, ndio kazi yetu.
Boss, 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 nataka unielewe, sipotezi wakati hapa. Nataka kukimbia kwa mzee wa Matulega, mzee wa mababu. Sasa baki ukimalizana na huyu unipe time, narudi.
Sikiza, lazima tutabadilisha mahali hawa watoto wako,
Naam bosi. Sawa bosi.
sawa?
Sawa bosi, nimesikia.
Haraka, kimbia.